Wakazi wa kaunti ya Samburu hii leo wamefanya maandamano ya amani kupinga madai ya kushambuliwa kwa Gavana Lati Lelelit na maseneta jijini Nairobi jana Jumatano. Wakazi hao wanasema tukio hilo ni la aibu na linadhalilisha uongozi wa kaunti hiyo, wakitaka haki itendeke na uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu tukio hilo lililotokea kwenye majengo ya bunge. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Wakiwa wamebeba mabango na kuimba nyimbo za maandamano, wakazi wa Samburu hii leo wamefanya maandamano ya amani wakisisitiza umuhimu wa kuheshimiwa kwa viongozi waliochaguliwa kidemokrasia.
Gavana ambaye kwamba ameelektiwa na watu zaidi ya 60,000 aje anavurugishwa, anashikwa shikwa na kutingizwa mbele ya watu. Hiyo kitu imetuma sana. Na Sifuna, tafadhali kwenda chunga Nairobi, imebebwa na maji.
Jana Sifuna pamoja na Senate walituaibisha kwa sababu huwezi kufuruta gavana kama wewe ndio polisi. So tunakuomba wewe Senate ya kwamba tunajua sheria ya Senate kunayo, lazima gavana aapie kwa Senate, lakini si mtu akuja mfurute ni kama yeye ndio polisi. So tunaomba tu maseneta wetu, Senate tunaomba, tunaheshimu sana ofisi ama nyumba ya Senate ya kwamba ni mahali ya kutengeneza sheria.
Wakazi hawa wameeleza kuwa mgogoro kati ya seneti na magavana unapaswa kutatuliwa kwa njia ya kisheria bila kutumia nguvu.
Tunaomba wewe Amason Kingi, tunaomba hiyo Senate ya Kenya iheshimiwe, should not be used to intimidate governors.
Sifuna, utuheshimu sisi kama Wasamburu. Kaa Nairobi, sisi tuashie gavana wetu ni Simba wa Samburu. Kaa ukijua.
And he has not refused. The senators are not policemen. The senators are people who are respected. We have Kenya Constitution, which is the law. So let us respect the law. We, the Samburu people, are saying today we are not happy. Please treat our governor with decorum, with respect.
Nataka kuuliza ni kitu moja. Katika kaunti ya Samburu tangu tuwe na gavana ya kwanza na gavana wa pili, kwa nini katika kaunti yetu ya Samburu imekuwa gavana wetu wote wamekuwa katika hali ya mshike mshike? Kwa nini kila mtu anaambiwa anafanya dhambi? Kwa nini kila wakati mtu anashikwa? Hapana, tunakataa hiyo.
Geoffrey Ondieki, TV47.
Na waziri wa